Nikitokea makao makuu ya mabingwa mara 29 wa ligi ya Tanzania NBC, kutokea hapa Jangwani, mimi ni Vida Mswahili ambaye nakuripotia na nitakujuza matukio yote ambayo yanaendelea. Niko hapa makao makuu ya mabingwa wa NBC, makao makuu ya mabingwa wa Azam Federation, na leo wanayanga wanasema kwamba wana tribal parade ambayo itafanyika hapa, na unaambiwa kwamba unaona maandalizi ambayo yanaendelea hivi sasa, stage inawekwa sawa ili mradi kwamba Diamondplatinumz na wasanii wengine ambao watatoa burudani siku ya leo waweze kutoa burudani vyedi zaidi. Tuko hapa na tumeweza kukujuza kile ambacho kinachoendelea kwa muda huu na hivi sasa, lakini nikuambie kwamba Diamond atakuwa msanii ambaye yeye ndo ambaye ameweza kuchaguliwa, yani atakuwa ndo msanii ambaye ataweza kuifunga hii show siku ya leo baada ya wasanii wengine kuweza kupita na kutoa burudani kwa wananchi na mashabiki wa Yanga ambao watakuwa wameweza kufika hapa siku ya leo. Na unaambiwa kwamba mambo tayari yameweza kunoga hivi sasa, na unasikia kwa mbali sound ya Konde Boy ikiimba. Watu wanajiuliza Konde Boy yeye yuko wapi? Tunafahamu kwamba yuko Australia na anaendelea na harakati zake za kimuziki, ila angekuwepo na pia tungeweza kumshuhudia siku ya leo. Yuko hapa katika makao makuu ya wananchi Jangwani. Hapa ndipo sisi Bonatv tuko hapa na tunakujuza, na niko juu kabisa, juu yangu hapa naiona bendera ya wananchi ambayo ina rangi mbili tu, yaani kijani pamoja na njano. Hawa ndo wananchi, hawa ndo mabingwa wa hivi sasa, hawa ndo mabingwa mara 29 wa NBC Premier League kutokea hapa Tanzania. Na nikwambie kwamba Yanga mwaka huu tunaweza nikasema ni mwaka wao, kwa sababu wamelibeba kombe la NBC, wamelibeba kombe la Azam, wamebeba ngao ya jamii, lakini pia kule kwenye shirikisho wameondoka na medali. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo. Tuko hapa Jangwani na tutakujuza kile ambacho kinachoendelea kuanzia hivi sasa mpaka mida ya baadaye baadaye. Ila kwa hivi sasa kinachoendelea ni maandalizi ambayo mambo yanawekwa sawa ili mradi baadaye watu waendelee kuenjoy burudani vyedi kabisa, kusiwe na sintofahamu ya hapa na pale. Naona tayari mashabiki wa Yanga tayari wameweza kujitokeza baadhi yao, lakini pia stage inawekwa vizuri pamoja na mabango ambayo yanaashiria ubingwa wa Azam Federation tayari yanawekwa vizuri. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi hasa unatakiwa kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Kwa haraka kabisa enda kule YouTube, subscribe, nenda Instagram to follow, nenda TikTok to follow, nenda Facebook pia to follow, ili mradi uwe wa kwanza kushuhudia kile ambacho kitakuwa kikiendelea hapa makao makuu ya wananchi, makao makuu ya mabingwa. Wanayanga wanasema leo tuna jambo letu, tunaisimamisha tena nchi kwa mara nyingine tena baada ya kurudi na kombe la NBC. Hivi sasa wanarudi na kombe la Azam Federation, na wanasema leo itapigwa paride hapa na paride litakalopigwa hapa sio la kimchezo mchezo, kwa sababu unaambiwa Simba Diamondplatinumz, msanii ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania, atakuwepo siku ya leo hapa na atatoa burudani kwa mashabiki wa Jangwani. Tunafahamu kwamba Diamond hapo nyuma kidogo alikuwa ni shabiki wa Simba na tulishamshuhudia katika matamasha ya Simba akitoa burudani, lakini unaambiwa kwa hivi sasa amehamia Jangwani, yuko hapa Jangwani na ataendelea kutoa burudani, na leo atawapa burudani wana Yanga Africans. Kwa hiyo wewe mpenzi wa Bonatv ama mtazamaji ambaye unatufuatilia, uwe wa kwanza kabisa kusubscribe ili mradi usipitwe na chochote kile. Sisi kazi yetu ni moja tu, tutakujuza kile ambacho kinachoendelea hapa. Niko na timu kubwa sana nikujuza hilo. Niko na James Ebo Golden Boy, lakini bila kumsahau nyuma kamera amesimama director bora kabisa anaitwa The Nas. Acha nikuonyeshe kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Setup ya viti ikiwekwa sawa, jukwaa likiwekwa vizuri, sound nayo pia ikitestiwa na ikiwekwa vyedi kabisa, ili mradi pale wasanii wanapopanda kusiwe na mara mic haifanyi kazi, mara hiki na hiki na vitu kama hizo. Kwa hiyo endelea kusubscribe kule YouTube na uende kuenjoy kile ambacho kinachoendelea. Hapa tupo Jangwani na naona baadhi ya wananchi Wameweza kujitokeza hapa na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndogo ndogo za kuuza bendera za Yanga, vikombe, nao pia wapo. Kwenye watu kuna watu na kwenye watu kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo haya ndio yanaendelea hivi sasa, mtazamaji wa Bona TV. Cha muhimu usisahau kusubscribe kule YouTube. Mimi narudi zangu chini kwenda kuenjoy burudani.